Unapomjua Mungu jinsi alivyo,
If you know how God is,
inabadilisha mtazamo wako,
it will change your thinking.
inabadilisha hisia zako, inabadilisha jinsi unavyomtazama na kumfikiri Mungu alivyo.
It will change your thoughts. It will change how you look unto Him and how you think about Him.
Unakuwa na mtazamo sahihi juu ya Yesu Kristo.
It will help you know and how you have the exact information about Jesus.
Inakusaidia unapomngoja Bwana.
It will help you as you wait unto our Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kaa mkao wa kula.
Hey, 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 sit as you are.
Mwangalie, mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie kaa mkao wa kula.
Sit like someone who wants to eat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kumjua Mungu wetu jinsi alivyo.
Only to know how.
Tunajua tunao mababa katika dunia hii,
We understand ya kwamba we have got some earthly fathers.
na kuna wakati hawana nafasi kutusaidia,
There's time that they don't have room to help us.
si kwa sababu hawapendi kutusaidia,
Not because they don't like to help us.
lakini kwa sababu hawana uwezo wa kufanya hivyo kwa wakati huo.
It's because they are not able to help us.
Lakini Mungu tunayemtumikia,
But the God that we are worshiping, that the God that we are worshiping
Mungu tunayemwabudu ndiye mmiliki wa kila kitu.
He is owning everything.
Ana uwezo wa kutuhudumia katika mahitaji.
He is able to deal with all our problems.
Jana tukasikia ushuhuda mzuri kutoka kwa mtumishi wa Bwana Pastor Clive,
Yesterday we understand the testimony from Pastor Cliff.
jinsi alivyoeleza jinsi ambavyo Mungu alikutana na mahitaji yao baada ya muda mfupi kuwa wamefunga ndoa,
He was explaining how God met it at the point of his need.
wakiwa katika uhitaji wa chakula katika familia yao.
They were seriously in need of food.
Mungu akatumia watu fulani wa Mungu
And God uses his people only to meet him at the point of his need.
kukutana na mahitaji yao, na ndivyo anavyofanya hata leo.
And that is the same way God doing it.
Haijalishi unahitaji nini.
It doesn't matter what you need.
Wakati mwingine unatazama wanadamu,
There is a time that you're looking unto people.
wakati mwingine unafikiri pengine rafiki anaweza kunisaidia,
You think ya kwamba friend can help you.
lakini mara nyingi majibu ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu.
Ya kwamba the answer of God is different from our thinking.
Mungu anaweza kutumia mtu mwingine tofauti na jinsi tulivyofikiria.
God can use somebody elsewhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Inawezekana hata katika kanisa hili, najua kuna maono makubwa juu ya kupanua kanisa hili.
If it might be that in this church today, there is a big vision of expanding the church.
Mtumishi wa Bwana kutoka Eldoret akasema anaona kanisa kubwa la Shekinah.
And the man of God from Eldoret akasema kwamba is being seen a big church of Shekinah.
Tunaweza kujiangalia, tunaweza kujiangalia idadi yetu,
We can see how little we are.
tukaona sisi ni wachache sana, lakini kumbuka, Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu,
Ya kwamba we are very few. Remember that kwamba God is a creator of all things.
ndiye anayemiliki na kutawala.
He is owning everything.
Ana uwezo wa kumtumia mtu yoyote hata nje ya hapa kwa ajili ya kupanua ufalme wake hapa.
He is able to use anybody outside for the reason of expanding this.